Mtazamaji wa Jamii TV TZ Online, kwa habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho kwa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi kwa waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, ambapo kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Ndejembi alikuwa ni naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, na Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na kabla uteuzi huo Bwana Makonda alikuwa ni katibu mkuu wa Itikadi, Uenezi, Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kwa sasa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jones Vinei Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Aidha, amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na kabla uteuzi huo Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Aidha, amemhamishia Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda mkoa wa Mwanza, ambapo Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Hata hivyo, amemteua Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ambapo Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Aidha, amemteua Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambapo Mheshimiwa Sillo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Aidha, amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Maripiska Wilfred Muhundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hata hivyo, amemhamishia Mheshimiwa Kundo Andrea Methu kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Hata hivyo, Bwana Faki Rafael Lulanda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, na kabla uteuzi huo Bwana Lulanda alikuwa ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amemteua Bwana Gilbert Kilima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga, na kabla uteuzi huo Bwana Kilima alikuwa ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, amemhamishia Mhandisi Cyprian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Bimer Ngelela Mganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kwa upande wake, Dr. Edwin Paul Mhede naye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo Dr. Mhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi ya endayo haraka DART. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Neema ambaye amehamishiwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Hata hivyo, amemteua Dr. Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kabla uteuzi huo Dr. Serera alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Serera anachukua nafasi ya Bwana Nicholas Mkapa ambaye amehamishiwa kwenda kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na wa mwisho ni Balozi Dr. Asha-Rose Migiro ambaye ameteuliwa kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Na uapisho huo wa mawaziri wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, manaibu waziri na manaibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili 2024 saa 5 za asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Na taarifa hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhra Yunus. Zuhra.